Karibu mtazamaji, iwapo unajiunga nasi sasa hivi, basi huu ni Upeo wa TV47 awamu ya saa 1, na bila shaka kama ilivyo ada, kila siku ya Alhamisi tunaangazia lugha ya Kiswahili katika sehemu yetu ya Tasnia ya Kiswahili. Na hii leo ninaye mgeni studioni, Bwana Duncan Bosire ambaye ni mwalimu na vilevile ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Karibu sana.
Asante.
Asante sana kwa kuitika wito.
Na nashukuru kabisa na asante kwa mwaliko.
Naam. Basi hii leo ningependa tu tuweze kuangazia vitate, visawe na vitawe.
Na vitawe.
Vitate, visawe na vitawe.
Visawe na vitawe. Naam.
Utueleze tofauti iko wapi? Manake ni maneno ambayo yanakanganya sana.
Ni kweli. Ni kweli na natumai hii ni mada ambayo itawafaa wanafunzi, walimu na hata wale ambao wako na hari ya kujifunza Kiswahili. Na kwanza kabisa ningependa kueleza kiduchu tu kuhusu maana ya vitawe. Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja.
Nakusikia sasa.
Vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Kwa mfano, unaposema mtoto wa kike anaitwa msichana na kwa jina lingine na mtoto wa, kwa mfano, mtoto wa kike anaitwa msichana. Kisha oh, samahani kidogo, kunradhi.
Naam.
Tuchukulie kwa mfano vitawe. Kwa mfano unapochukulia neno kama kaa. Neno kaa lina maana zaidi ya moja.
Naam.
Hicho ni kitawe. Kwa sababu neno kaa ni kile kitendo cha kuketi namna hii, jinsi tulivyo. Na maana nyingine ya kaa ni kipande cha mti kilichoteketea au kilichochomeka, kilichoungua kwa lugha rahisi.
Naam. Na labda turejelee
Na pia ni mnyama anayekaa majini. Naam.
Na turejelee swala ambalo ulikuwa umegusia hapo awali la msichana.
Naam.
Kwa hivyo msichana
Sasa,
ina kisawe chake?
naam. Visawe ni maneno yenye maana sawa. Na maneno haya ikumbukwe kwamba yana maumbo, japo yana maumbo tofauti, lakini kimaana yanaweza yakawa yanafanana. Kwa mfano tunaposema msichana, kisha kwa lugha nyingine, kwa maneno mengine kisha tuseme banati. Yale maneno japo ni tofauti, lakini yana maana sawa.
Yana maana sawa. Aha.
Hayo ndiyo tunaita visawe.
Na wengi wanapenda kutumia kichuna kumaanisha msichana. Je, ni sahihi?
Kichuna na kwa hakika ninaweza nikasema Kiswahili ndiyo kinakuwa kama lugha nyingine. Na tunapoona watu wengi wanaibua misamiati bila kuzingatia ule utaratibu uliowekwa na taasisi pengine ya kushughulikia masuala ya lugha. Kwa hivyo na wanatumia tu, na nadhani hii ndio changamoto ambayo lugha inakumbana nayo.
Naam.
Na mambo mengi yanaingishwa katika lugha bila kuhakikiwa, bila kukubaliwa. Kwa hivyo kichuna kulingana na muktadha fulani yaweza ikawa yanatumika kama kisawe cha msichana, japo kwa lugha sanifu ama Kiswahili kile ambacho kimeidhinishwa na kusanifishwa huenda kisiwe ni kisawe cha msichana.
Naam. Tuangazie vitawe.
Naam.
Maana ya vitawe ni nini haswa?
Vitawe tulivyotaja hapo awali ni maneno yenye maana zaidi ya moja.
Naam. Aha. Visawe.
Visawe ni maneno yenye maana sawa.
Mfano.
Pia tuna vitate.
Naam.
Vitate ni maneno yenye kutatanisha yanapotamkwa.
Naam.
Kwa mfano, unaposema baba na papa, maneno hayo yanatatanisha kidogo.
Naam.
Papa na baba.
Na baba. Aha.
Baba mzazi wa kiume na papa aina ya samaki anaishi majini.
Naam, na ni maneno ambayo yanawakanganya wengi haswa ikizingatia kwamba sisi wote ni Wabantu, wengine wametokea Maragoli, wengine wametokea Kikuyuni, Meru.
Naam.
Ni maneno ambayo yanatatanisha sana.
Yanatatanisha kweli, na ikumbukwe pia vitate ndivyo vinavyoibua vitanzandimi.
Naam.
Vitanzandimi ni maneno yanayokanganya Kimatamshi yanapotamkwa hasa kwa kasi fulani na kurudiwa rudiwa.
Kwa mfano anasema ni kipi kikusikitishacho?
Ni kipi kikusikitishacho? Ni kipi kikusikitishacho? Maneno hayo yanaporudiwa rudiwa kwa kasi fulani na kusema kwa kasi fulani yanatatanisha watu wengi.
Yanakuwa na utata. Aha, nyingine nasikia wakisema sijui mzungu, shirika la Rwanda.
La reli la Rwanda.
Naam.
Shirika la reli la Rwanda, ukiona la reli la Libya.
Lilishirikiana na shirika la reli la Uganda.
Libya.
Naam, basi mwalimu, niliweza kusema na wananchi hapa ili tu kupata iwapo wanatambua visawe, vitate na visawe. Nimejirudia eh? Kwa hivyo ni vitawe, visawe na vitate.
Visawe na vitate.
Hebu tuweze kuona ni yepi ambao walikuwa nayo ya kusema. Unajua maana ngapi ya mbuzi?
Najua maana mbili. Kuna mbuzi mnyama na kuna mbuzi ile ya kukuna nazi.
Aha.
Jina paa inamaanisha sehemu ya juu ya nyumba na kuko na paa mnyama.
Mbuzi ina maana mbili. Ya kwanza ni ile ya kukuna nazi, ya pili ni mbuzi ya mnyama.
Kwa Kiswahili tuko na maneno, kuna vitate, vitawe na visawe. Tueleze vitate. Kuna vitate, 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 visawe na vitawe.
Ate?
Utueleze kwa hivi vyote maana yake tofauti inamaanisha nini? Tuanze na vitate.
Hiyo ni ngumu.
Vitate ni nini?
Vitate ni maneno ambayo hutatanisha wakati yanatamkwa.
Vitate. Saa vitate ni igande. Ni igande hiyo kitu. Naona? Hiyo ndio vitate. Naona? Hiyo kitu igande. Kwa hivyo ni kama maziwa. Mere gĩtete kĩu ũkugĩte rĩ, nĩ kĩrĩa gĩa kũrinda iria. Mere ũguo.
Naam, mtazamaji, ndio maoni ya wananchi pale nje. Mmoja hapo kweli amenivunja mbavu akisema kwamba vitate ni vigande, yaani amesema ni maziwa. Sijui mwalimu na yeye pia kusema.
Mimi kwa kweli ningependa kusema hivi, kukanganyika huko ambao umeona mmoja anakanganyika pale, si yeye peke yake, ni kiwakilishi tu cha jamii nzima. Ikumbukwe kwamba kila mtu anatoka katika mazingira tofauti, na yale mazingira anamokulia mtu kwa njia moja au nyingine yanamwadhiri kwa namna anavyotumia ile lugha.
Naam.
Na kwa hivyo hili mtu anahitaji kufanya mazoezi ya mara kwa mara ili aweze kukata ama kujikomboa kutoka kwa ile mikatala ambayo imemfunga katika ile lafudhi yake.
Naam.
Naam. Kwa hivyo ili kufahamu vitate, visawe na pengine nini kile? Vitawe, visawe na vitate.
Naona pia wewe vinakukanganya kweli.
Pia ni kweli maneno yale yanapotamkwa pengine kwa kukaririwa, unapata yenyewe yanakuwa vitanzandimi.
Naam.
Naam, na nadhani kila mwalimu pia anakubaliana nami kwamba ni changamoto.
Ana changamoto eh? Naam, tukizungumzia masuala ya changamoto, labda tu tusogee kidogo vitate, visawe na vitawe. Sasa tuangazie changamoto katika kufundisha Kiswahili, maanake wewe ni mwalimu tayari. Ni changamoto zipi ambazo unapitia kila wakati ukiwa pale darasani na unafunza lugha hii ya taifa Kiswahili?
Ni kweli. Ni kweli changamoto ni chungu nzima, na pengine ni kutacha tu kidogo changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili hasa wakati huu ni lugha ambazo zimeibuka na kuanza kukipa kile Kiswahili ushindani ambao naona watafiti, walimu na tuseme taasisi ya elimu nzima isipojaribu kudhibiti, huenda lugha yetu ikaingiwa na funza ambaye kumtoa kwenye lile dole itatugharimu. Kwa mfano lugha ya Sheng.
Naam.
Lugha ile inachukua Kiswahili na kukifisidi kwa njia fulani, na hiyo lugha ya mtaani ndio unapata watoto wanaitumia shuleni kwa asilimia kubwa, kiasi kwamba Kiswahili Hawaoni ile thamani yake.
Naam.
Kwa hivyo watoto hawakithamini Kiswahili na kukipa ile nafasi yake ilivyo katika lugha nyingine wanayoitumia hasa shuleni na vyuoni. Kwa hivyo hiyo inakuwa changamoto kidogo kuwafundisha ile lugha ambayo inastahili, Kiswahili sanifu, Kiswahili mufti, Kiswahili ambacho kinakubalika.
Naam, mwalimu, ninaelezwa ya kwamba muda wetu umetupa kisogo, lakini nashukuru sana kwa wewe kufika hapa studioni, manake leo nina imani kwamba mtu ambaye ako pale nyumbani ameweza kusoma mawili matatu kutokana na vitu ambavyo umeangazia.
Asante sana kwa mwaliko na nimeshukuru sana.
Nashukuru sana.
Naam.
Mtazamaji, basi bila shaka ukisikia mbiu ya mgambo inalia, bila shaka jua kuna jambo. Hadi kufikia hapo, mie sina budi ila kukunja jamvi la Upeo wa TV47 awamu ya saa 1. Tukutane saa 3, nitakuwa na mwanahabari mwenza Clifford Ndubi.